Kwa majina naitwa Elia Hashim Bulige, nimetokea shule ya sekondari Upete. Nimekuja hapa kutoa elimu na kuwashauri wanafunzi wenzangu. Hizi mambo hizi mnazozifanya huko, unapokea vipipi sijui nini, wewe kitakulamba tena, sio kulamba tu, kinakulamba tena. Hivi vitu unavyopokea hivyo hakupi bure, wala kama hakupi bure, kuna siku utakuja ulipie, na ukilipia utalia. Vitu wanavyokupatia. Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutoa hii elimu hapa, maana kuna wanafunzi huu sijui mbingu kama wataiona. Ni wanafunzi lakini mambo yao ni makubwa, yaani sijui hata nisemaje. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili, cha kwanza, cha tatu na cha nne, lakini ukimwangalia hivi kama kajitu ka miaka 75, jinsi mambo yake yanavyoendesha, yani hatari. Hizo pipi unazopokea hata shule ya msingi hapa kuna vijitu. Jamani, hizo tabia mwache, maana kuna siku kwanza hapa unaambia, mnaambia kwanza nini? Mwambie kabla mjaharibiwa. Hii elimu ipokee, ili wakikuharibu huko utasema kwamba waliniambia, lakini sikutaka kusikiliza, ndio maana wameniharibu. Na wanaharibu ni hatari. Yaani wewe mpaka useme na utasema, na wakianza kuharibu hapa hakuna mtu atakayepata hasara, lakini leo mwenyewe utaharibu maisha yako. Tunahitaji kuwa na marais hapa, viongozi wakubwa, wakuu wa mikoa kama mheshimiwa hapa, lakini kwa hivyo vitendo mnavyofanya huko tutakosa kabisa. Yaani Tanzania inakuwa inaendesha na upumbavu. Unajua mpumbavu akimwendesha mpumbavu mwenzie ni hatari. Hivi mshakujiuliza? Sometimes mashuleni huko inabidi kwanza tuwe tuna confidence ya kuongea. Kama tunavyoongea, kuna wengine hata kuongea tu hapo unashindwa. Kwa sababu yani kuna vitu ambavyo mtaani kwa watoto wana face vingi, vitu vingi wana face, umeona?
Anapata maokoto kidogo.
Wana face vitu vingi. Sema wanashindwa kuongea. Jamani watoto, tunaomba tuwe tunaongea. Maana siku nyingine huko utakutana na vitu vya ajabu ambavyo hata mara kwanza hujai kuviona.
Mkurugenzi anashusha maokoto.
Kuna vitu huko utakutana navyo ni vya ajabu, kwa sababu huko mtaani kuna watu ambao sio wazuri mtaani, si ndio?
Mkurugenzi ametoa maokoto hapo 20,000.
Kwa hiyo tunaomba kabisa watoto tuwe tunaripoti kwa walimu, walimu wetu tuwe tunaripoti.
Haya, maokoto mengine yameingia.
Yaani msitamani, wala naomba msitamani, msije mkanicheka nikitoka, lakini nawapa elimu. Nawapa nini? Elimu. Elimu ni bure. Kwamba nawapatia elimu jamani, msiwe mnapokea vitu vya watu huko.
Maokoto yanaingia, maokoto.
Msipokee vitu vya watu, umesikia? Watoto wa shule msingi msipokee vitu vya
Tajiri wa Makambako anamwaga noti.
msipokee vitu vya watu. Msipokee vitu vya maana vitawakosti siku moja. Asante sana, vitawakosti siku moja, sio? Anapenda kuwashukuru. Asante sana.
Kizazi ambacho kitakuwa hakijaathirika na madawa ya kulevya, kizazi ambacho kitakuwa na watoto wanaojiamini.
Kwa ajili ya kupiga tunaomba kamati ya ulinzi na usalama yote na wanyi, naomba tusogee ili tuweze kupata picha.
Tumpongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Antony Mtaka kwa ajili ya kusimamia jambo hili na kuhakikisha kufanya uzinduzi.
Kamati ya ulinzi na usalama,
Lakini pia tuwashukuru Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi wamekuwa ni wadau muhimu sana kwenye jambo hili. Sasa vile vituo ambavyo vimefunguliwa katika kila eneo, tuhakikishe kwamba sisi kama wazazi tuna support vile vituo ambavyo vimefunguliwa na Jeshi la Polisi vya madawati ya jinsia.
kuna ile timu ya Njombe, timu ya Njombe, wale wanaoshughulika na masuala ya dawati, naomba tuweze kusogea, lakini kuna timu ya Mbeya, kuna timu ya Iringa, nanyi naomba tutasogea ili tuweze kupata picha nzuri na mheshimiwa.
Vituo vile viweze kufanya kazi nzuri ya kufanya upelelezi wa matukio yaliyoko katika vijiji na mitaa, kuhakikisha yanafuatiliwa ili watoto wetu hawa waweze kuja kuwa viongozi bora wa baadaye, kwa sababu mambo haya ni mengi, lakini ni ya msingi sana kwa ajili ya mustakabali na uchumi wa nchi yetu.
Tuanze na Njombe. Njombe, haraka haraka kidogo, wenyeji wetu Njombe, tupate picha nzuri ya ukumbusho. Wengine tuende upande ule kule, wengine tuende upande kule. Njombe kwanza, baada ya RPC Njombe, natamani na wewe.